Another beautiful moment kutokea hapa Hyatt Regency Dar es Salaam. Mimi naitwa Chris Favors. And of course leo tulikuja hapa kushuhudia uzinduzi ama uanzishwaji wa ligi mpya kabisa inaendeshwa na Navy Kenzo, inaitwa Navy Kenzo Cup. Niko na Haika akiwa ni miongoni mwa watu ambao wanahusika zaidi na ligi hapa. Haika, mambo vipi?
Safi.
Mzuka.
Mzuka kabisa.
Kwanza hongereni kwanza kwa kitu mlichokifanya, ni kitu kikubwa na nahisi mnastahili pongezi kubwa sana.
Asante sana.
Nataka kufahamu wazo la kuanzisha hii Navy Kenzo Cup alikuja nalo nani? Ni Nahreel au ni la kwako?
Tulivyoanzisha Navy Kenzo Foundation, kuna projects kama tano tulikuwa tumeziandika. So tukaamua tuanze na ipi. Of course Nahreel amekuwa akitaka kufanya something to do with football cause ana team. So tukaamua basi tuanze na hiyo Navy Kenzo Cup. Kwa hiyo tuseme imetoka kwa Nahreel.
Oh yeah?
Yeah.
Na so far tumeona kuna wadhamini wakubwa kama Coca-Cola, Samaki Samaki ameingia naye na wadhamini wengi. Na wewe vile vile umesema kwamba ni mdhamini wa ligi hiyo.
Yes. Mimi ni mdhamini because mimi ni CEO wa kampuni ya Sculpt Army ambayo inafanya vifaa, inamiliki vifaa vya kufanyia mazoezi nyumbani sana sana. And yeah, ni kati ya watu ambao nimeona ni support because it's mambo ya mpira, so nimeona it's very good na mimi to give back.
Oh yeah?
Yeah.
Nice. Mmekuwa mnakuja na ideas tofauti tofauti. Tuliona the industry imekuja ikaleta wasanii mwisho wa siku, lakini tukaona kuna kimya fulani umepigwa hapo katikati. Kuna wasanii walikuwepo lakini wengine wakaondoka, ndio wakina Rosario, wakina nani. Now nimeona mmemsaini Nasri. So far kuna kipi labda mna plan ya kukifanya ukiacha ligi mlioanzisha, mambo ya studio, nini kipi kinakuja, project mpya kutoka kwa Navy Kenzo?
Kwenye upande wa mziki,
No, in general vitu vyote ambavyo mnataka kufanya right now.
of course kwenye upande wa mziki Navy Kenzo sasa hivi tuna concentrate sana kwa Navy Kenzo. Wasanii ilifika muda ilibidi tupunguze ili tuweze concentrate na Navy Kenzo because sio kwa vibaya, lakini there are some things inabidi sometimes ujifanyie na wewe ili uweze kufocus zaidi. Navy Kenzo anavyozidi kuwa powerful na wasanii wetu pia watazidi kuwa powerful. Nasri hatujamsign, ila ni kati ya vipaji ambavyo tunafikiria labda, ila tulimsupport kwa kumtolea nyimbo because ni mtu ambaye alikuwa na fan pages zetu nyingi. Tulivyokuja kugundua tukaamua basi tumsupport in one way or another. Hatukujua kama naye ni msanii. Yeah.
Yeah? Okay, umezungumzia swala la kumsupport Nasri, lakini target yangu kubwa nilikuwa nataka kufahamu kama right now, kwa sababu tumeona mmekuja na hii ligi Navy Kenzo Cup. Tunafahamu mna studio ambayo inafanya kazi na vile vile mna muziki wenu nyinyi kama nyinyi. That's why nikauliza kama kuna kitu kingine mnataka kuongeza, whether ni biashara nyingine ambayo tutegemea kutoka kwa Navy Kenzo.
Okay, sorry. Navy Kenzo sasa hivi tuna concentrate kwenye community, sisi na familia. Yeah. Studio haipo for business sasa hivi, na tunafanya a lot of corporate work kama matangazo na vitu kama hivyo. Sasa hivi studio tumeweka home studio, tunajifanyia kazi wenyewe mpaka pale tutakapokuja kuweka commercial studio. Biashara ndo hizo tunazifanyia sisi wenyewe, kama mimi mwenye na own hiyo kampuni. Tunafanya mambo ya foundation, tunafanya muziki, tunafanya collaboration. Sisi bado ni wasanii tunaendelea kufanya kazi zetu, so kama kuna chochote kinachotokea obviously tutatangaza.
Oh yeah.
Yeah.
Ligi ina timu 8 na miongoni mwa timu ambazo zipo ni timu ya Mumeo na Real Avocado FC.
Yeah.
Nataka kufahamu kwa sababu najua utakuwa unahudhuria kwenye kila mechi ambazo Avocado anacheza.
Mi naombea tu, maana timu zilizowekwa najua zitawakumuta sana shauri yao.
Oh yeah.
I mean, wanacheza vizuri. I know watafika sehemu. Yeah, all the best for them.
Okay.
Yeah.
Na ni mtonyo kama wa kiasi gani hivi umegharimu kuandaa mashindano haya?
Mashindano ya cost, kitendo cha kumnunulia kila mtu jezi, kitendo cha kuweka vikombe kama hivyo, vikombe tumeoda kutoka Ujerumani, vikifika obviously tutavireveal. Kitendo cha kufanya kulipia uwanja, vibali na vitu kama hivyo, it's a lot of money. Lakini sio kitu ambacho unakuwa umepoteza. Kumbuka society ndio imetupa sisi hizi hela. Vijana wanakuja kwenye show zetu na kununua muziki wetu ndio hawa wametupa sisi hizi hela. Na kuna kampuni ambazo zina support kama Samaki Samaki, Africa na Coca-Cola na vitu kama hivyo, in one way or another wanajaribu jinsi ya kusupport kupush hii ligi, hii game iendelee. Kwa hiyo it's a teamwork.
But I hope kwamba mashindano umeandaa mbali na kusupport vipaji, kuna mtonyo ambao kama Navy Kenzo mnauchapa hapa, sio?
Hapana, hapana. Yeah.
Oh yeah?
Yeah, hakuna. Tumeingia mfukoni sana sana sana. Na chochote tunachopata haitakuwa ni vizuri kuchukua hela za vijana tena mtaani tujiingizie sisi wenyewe, wakati sisi tumeingiza na tumetengeneza hii kama foundation. Yeah.
Sounds good. Na nilikuwa kwenye press mmeongea kwamba mashindano yatakuwa hayana viingilio, kwamba ni bure kabisa. So which means right now mnataka kutoa ni platform kwa talent ambazo zina uwezo and then zionekane. Kuna mkakati gani ama kuna mpango gani wa kuleta mascout labda kwenye viwanja vyenu kuhakikisha basi wanatafuta hizi talent ambazo zinapatikana?
Pale ndani tulisema kwamba kuna mascout wawili watatu ambao tumeongea nao, kuna wa international pia ambao tumejaribu kuongea nao. Wanaweza wasije kwenye cup hii, lakini wakaja in the next cup baada ya kuona success ya hii cup. This is just the beginning, lakini tuna mipango mingi sana na tunataka inapofikia baadaye hii Navy Kenzo Cup iwe kama ajira. Hata kuingia tu kwenye Navy Kenzo Cup unalipwa mshahara, unapotoka, unaposhinda, unakuwa ni mtu ambaye unajua hata ni kama ajira yako, ni kama vile unavyofanya show unalipwa, unavyotoa mziki. So tunataka tutengeneze iwe something very very big, ilete mfumo kama vijana pia nao wapate.
Ukiwa kama mdhamini, maana nikuite mdhamini kwa sababu umeingia kama mdhamini. Mashindano yanaanza tarehe 11, si ndio? Yanaisha tarehe 30, which means finali ndio tarehe 30. Na pale nimemsikia Nahreel akisema kwamba mshindi atapewa mipira mitatu, wameongea tu jezi na nini, lakini nataka kufahamu thamani vitu vyote inafikia shilingi ngapi?
Kwa haraka haraka siwezi nikajua, lakini kwa wataalamu wanajua thamani ya hivi vitu na sio lazima tutaje cause vinaonekana na hakuna kitu cha bure, vitu vimelipiwa, vitu vimenunuliwa, so vina thamani, lakini vyema zaidi vijana wafurahie yeah, kuliko hata thamani ya kile kitu unachompa.
Nice. Navy Kenzo tukiwazungumzia ni mmoja wa wasanii ambao naweza kusema ni mfano wa kuigwa kwenye society kiujumla. Kwa sababu nakumbuka kuna interview umefanya na Skywalker waliotembelea nyumbani kwenu pale. Yes. Kwanza hongereni kwanza, nyumba ile ni kali sana ise.
Asante sana, asante.
Na kwa kumbukumbu zangu nimeshawahi kusema kwamba inagharimu zaidi ya milioni 700, right?
Milioni 700 sio zaidi.
Zaidi.
Of course nyumba unavyoanza unakadiria, unaona kwamba hela ni umekadiria, lakini baadaye cost zinaweza zikazidi, huenda imeshazidi, lakini sisi cha muhimu kwamba tuna enjoy na bado tunakusanya, tunataka ni vitu tunavyoweka kwenye nyumba viwe very unique. Tunakuwa tunabishana sana inapofika labda kuweka kiti fulani, kitu fulani, cause every time tunataka vitu viwe unique. Mtu akiingia kwenye nyumba yako aseme hiki umekitoa wapi, because we are artists, kila kitu tuna collect according to the art ya vile tunavyokipenda.
Lakini kwa haraka haraka ina maana thamani ya nyumba plus thamani, maana kuna thamani na thamani, vitu vilivyowekwa ndani.
Siwezi kwa kweli hatujakaa na kuandika kufanya mahesabu kama vile biashara, lakini hela zimetoka. Yes.
Nice. Kumekuwa kuna tatizo la wasanii wengi wa Bongo naweza kusema, kwa sababu kuna nchi zingine Afrika tumeona ile hicho kitu hawana. Ukiingia leo ku Google net worth za wasanii wengi huwezi kujua, ni ngumu sana kujua. Wewe kama msanii unafikiri ni kwa nini?
Kutokuweza kumanage finance zetu. Wasanii wako wana hela ni wengi sana, wengi sana, lakini wao wenyewe unakuta hata hawajui kama wana hizi hela, because mtu akisha na kwenye show akaspend hivi, akavaa hivi, akafanya hivi, wasanii tunakuwa very uncomfortable.
Oh yeah.
Yes. Well, wenzetu unajua biashara zao zinajulikana, wana lawyer zao, wana managers, financial managers ndio wanakuwa wanaweza kutoa hivi vitu.
Okay. Kwa hiyo ina maana leo nikikuuliza Navy Kenzo labda net worth yenu ni ikoje, uweze kuniambia?
Well, siwezi nikakwambia kwa haraka haraka.
Mnamiliki nyumba ya milioni 700, so haraka haraka kwenye akaunti yenu nadhani itakuwa ni hela zaidi ya hiyo milioni. Kama umeweza kuinvest milioni 700 kwenye nyumba, tunaamini kwamba kuna hela zaidi ya hiyo. So
Haiwezi kawa hivyo. For sure unavyojenga nyumba umejenga asset ya kukaa, umejenga ili uweze kuenjoy na kufurahi na kutokulipa rent, si ndio? So siwezi nikasema kwamba net worth ni zaidi ya hivyo. Sometimes inakuwa zaidi, sometimes inakuwa less, sometimes inakuwa zero. You can never know.
oh yeah.
Yes.
Sounds good. Bwana, nilikuwa na Haika leo hapa, walikuwa wanazindua ligi yao ambayo inaitwa Navy Kenzo Cup. I mean kombe linaitwa Navy Kenzo Cup ambayo linaanza tarehe 11. Na viwanja gani vitakuwa vinachezwa?
Tanganyika Packers.
Tanganyika.
Yes.
Nice. Nice. So get ready kwa sababu kuna timu 8 ambazo zitaenda kushiriki, na miongoni mwa timu ambayo itakuwepo kwenye hiyo list ni timu ya mume wake na Haika, nazungumzia Nahreel Avocado FC. Haika, una kipi cha kumalizia labda kwa fans wako, chochote kile?
Kwanza nakushukuru wewe kwa maswali yako, maana naogopaga maswali yako, nimeona interview zako nyingi sana. Well, nashukuru mafans wangu, huwa nawaitaga ni marafiki zangu, sipendagi kutumia neno fans. Of course kila mara natokea, maana ni watu ambao nimekuwa nao.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.